Mpaka labda tunavyozungumza ndiyo mchezaji mwenye thamani kubwa, thamani ambayo amesajiliwa, hakuna mchezaji yoyote wa klabu ya Yanga amewahi kusajiliwa nayo.
Yeah.
Kwa hii huu ni usajili ambao umekwenda kuvunja rekodi.
Okay.
Yanga wako serious na kuona timu yao inakwenda kutawala soka la Afrika. Kwa hiyo ndiyo mpaka tunapozungumza hapa ndiyo mchezaji mwenye thamani kubwa katika usajili wa ligi ya Tanzania.
Okay. Yeah. Okay.
Hamna mchezaji yoyote amewahi kusajiliwa na timu yoyote Tanzania ambaye amewahi kufikia kiwango cha pesa.
Yeah.
Kwa hiyo huyu ni wa kwanza, lakini niwaambie tu kuna wengine wanakuja kwenye klabu ya Yanga katika msimu kama nimeweza kuzungumza. Zinamhitaji mimi watu ambao walikuwa wananiambia pengine anaweza asiende Yanga, binafsi sikufikiria kama wangeweza kumhusisha na Simba.
Zinamhitaji, yes. Very sure. Yeah. Yeah.
Si unaelewa? Yaani nifikiri pengine Yanga anaweza akapokwa na Mamelodi, akapekwa labda na Ahly, labda na Petro Atletico, lakini hivyo sikia Simba tena kwa ajili ya ITC ilikuwa ni propaganda rahisi sana, kwa sababu kwa level ambayo Yanga walikuwa wamefikia ilikuwa hakuna namna.
Yes. Mamelodi, Ahli. Yeah.
Ndio maana ukiangalia wao wenyewe Sfaxien waliona ni dili kubwa, na si kwamba hawakutamani kubaki naye, walitamani, lakini pressure ilikuwa ni kubwa, kwa sababu walikuwa wanatamani umuongezee mkataba ili pengine waje kumuuza kwa hela kubwa.
Yeah.
Akaambia hapana, siwezi kuongeza mkataba isipokuwa nitaondoka nikiwa huru.
E bana, kwenye maisha penda unachokifanya, na sisi tumefanya tunachokipenda, na ndio maana umeona leo hii tunatembea vifua mbele kweli kweli, risiti zimekuwa ni nyingi kweli kweli, lakini niwapongeze wale wote ambao walikuwa wanaponda na matusi juu juu ya kile ambacho tulikizungumza mimi pamoja naye Dominic Salamba. Nifikiri ni nyakati ambazo zilikuwa ngumu sana kama mtu na moyo mwepesi, kwa sababu kila mtu alikuwa anazungumza lake. Mambo yalikuwa mengi kweli kweli. Ilifika wakati akihusishwa na Simba kila mtu anakuja kucomment kwenye posti zetu ya kwamba nyinyi waongo, wanafiki, matusi mengi kibao. Lakini sisi tunafurahia kwa sababu leo tumetimiza kile ambacho tulikizungumza kwa msisitizo mkubwa. Hatukuwahi kupepesa macho wala kufunika kombe eti mwanaalamu apite. Hapana, hii ilikuwa ni nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Na nilishawahi kuandika ya kwamba ogopa matapeli, Moussa Balla Conte ni mwananchi. Dominic Salamba, uko vizuri?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uzima upo, ulalamiki? Wala mambo yalikuwa mengi kweli kweli, dili la Moussa Balla Conte. Kuna nyakati nilikupigia simu hadi usiku wa manane, brother, mbona tumebaki wenyewe, inakuwaje? La kwanza kabisa nakumbuka ulinitukana, na ndo mara ya kwanza kunitukana toka nifahamiane na wewe.
Unajua hizi kazi wakati mwingine zinakuwa zina changamoto zake, na ujue bahati mbaya nzuri bado watu wetu hawajajua wanadili na watu gani kwenye mitandao ya kijamii.
Yes. Okay.
Yaani watu wakishaona tu mtu ameposti kitu, ameandika maneno mengi, ametenda Kiingereza kidogo, naona basi watu wanakuwa wanachanganyikiwa sana.
Yeah.
Yaani ukishaongea tu Kiingereza basi unajua una takwimu.
Yes.
Kumbe hawajui kwamba sisi ndio Tanzania na sisi ndio tunafahamu usajili wa humu ndani.
Yeah.
Tena especially mimi nafahamu vizuri sana usajili wa Tanzania na nafuatilia, na ukiona nimeandika ni mara chache sana kuona nimekwenda kinyume.
Kabisa, kabisa.
Na hata kama ikienda kinyume maana yake nitakuwa na sababu na nitazitoa, kwa sababu unafuatilia.
Yeah. Yes.
Sio mtu ambaye pengine nikifungua tu peji za watu ndio napata taarifa. Wengine wanachokifanya wanabeti. Yaani akiona Dominic Salamba kaandika hivi, basi kuja nipinge ili nipate na mimi comments, au pengine mimi sibahatishi.
Yeah. Ili nipate. Yes.
Na ndio ukiangalia hii jambo lilikuwa kubwa.
Yeah.
Hiyo siku ambayo unanipigia simu usiku sana, nilipigiwa simu zaidi ya simu kama 100 hivi usiku.
Yeah.
Kila mmoja ananiambia umeposti, mbona nasikia sijui ITC, mbona nini? Na baada ya vijana kuweza kujua nini maana ITC, ndio ikawa sasa ndio kila mtu na wanakopi na kupesti bila hata kufanya uchunguzi, bila hata kufikiria.
Yes. Yeah.
Unajua kuna wakati lazima uwe machua, kwa maana kwamba nilishawaambia simple tu, yani simple study tu.
Yeah.
Mchezaji ana mkataba zaidi ya mwaka mmoja, ana mwaka mmoja mkataba.
Okay.
Taratibu za FIFA ziko very clear. Mtu akiwa na mkataba, maana yake ukimhitaji, sehemu ya kwanza kwenda kuzungumza ni kuzungumza na klabu yake.
Yes. Okay.
Ukishakubaliana na klabu yake, ndio watakupa ruhusa ya kwenda kuzungumza na mchezaji. Kwa hiyo inakuwa ni biashara ya klabu, sio ya mchezaji.
Yeah.
Lakini mchezaji naye anakuwa anapewa nafasi yake ya kuweza kusikilizwa. Sasa wanakuja Yanga wamekimbilia kuongea na mchezaji, kuongea na timu, wakapewa ITC, alafu mwisho wa siku Simba wameenda kuzungumza na mchezaji, amekubali anataka Simba, kwa mchezaji anawaambia wale kwamba ofa Yanga iweze kurudi.
Yeah.
Hizo yani ni cheap propaganda.
Ulisikia wapi? Yes.
Mpaka timu inapewa ITC, maana yake kila kitu kimekamilika. Yaani kila kitu. Na ITC Yanga wameipata muda mrefu, waliipata.
Kimekamilika. Okay.
Na si wajuzi wa mambo tulipata kuyajua mapema. Ndio maana hata wewe kijana wangu uliponipigia simu nikasirika, kwa sababu nikaona sasa mbona kila mtu ananipigia simu jambo lishamalizika.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo niwaambie tu kwamba ukiona nimezungumza, ukiona nimeandika, Siandiki kwa miemko, siandiki kwa kisia, naandika nikiwa ninajua.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri wale wote ambao walikuwa wametukana, wale ambao walidhihaki kwenye mitandao, wale ambao walikuwa wanatafuta followers, wote nimewasamee na wajue kwamba ninapozungumza anazungumza Chifu Nzobane Kamazou Mfela. Niko peke yangu, Fabrizio Afrika, ambaye nachokiandika inakwenda kutokea. Kwa leo hii niwaone kwenye comments pale kwamba je, mmekubali au hamjakubali?
Yes. Ndio.
Yeah.
Bwana, shukeni hapo kwenye comments, yale matusi kama bado yapo unaweza ukayamalizia kwa hasira na uchungu, lakini wewe ambaye ulisema unasubiri kuona uongo na ukweli, basi utakuwa umepata majibu. Uongo uko wapi? Ukweli uko wapi? Waliandika vijana wengi kweli kweli. Kuna wengine walikuja vizuri, katikati wakapoteshwa na upepo, baadaye wakaja wakarudi, lakini sisi still tuliendelea kusimama pale pale. Lakini Dominic Salamba aliendelea pia kutoa taarifa hiyo kwa msisitizo. Ilikuwa ipite siku mbili, lazima asisitize ya kwamba Moussa Balla Conte ni kijani na njano, ogopa matapeli. Hivyo ndivyo ambavyo tulisement takriban mwezi mzima tulimzungumza kwa undani zaidi. Comments zilikuwa nyingi, matusi yalikuwa mengi, lakini sisi hatujali. Wewe ambaye ulikuwa unatufuatilia kwenye vipindi vyetu vyote, tunaamini kuna kitu kikubwa mno ambacho umetoka nacho. Dominic Salamba, nataka tumalizie sasa, maana story nyingi tulizipiga. Ni mchezaji wa aina gani tuliifanya. Sijui mambo yamekuwaje kwake tumeifanya. Anakuja kuchukua nafasi ya nani tuliifanya. Labda tu Dominic Salamba tuwajuze wa Tanzania kile ambacho nakifahamu juu ya hili dili, kama hata namna ambavyo fedha zinazohusishwa zina wingi kiasi gani ama thamani yake ni kiasi gani. Ni jambo jema kwa sababu mengi mazuri ya kumuhusu tumeshayamaliza na Watanzania wanajua, kwa sababu hii tulipiga zaidi ya mara tatu hii story.
Nafikiri sasa huu ni wakati wa kuanza kuzungumzia kwanza ni mchezaji ambaye anakwenda kuwa na thamani gani, na nilisema nitakuja kuzungumza baada ya usajili kuwa umekamilika.
Okay. Yes. Ndio.
Kwa mpaka sasa nafikiri ndo anaweza akawa mchezaji ghali kuwahi kusajiliwa katika ligi ya Tanzania mpaka ninavyozungumza hivi hapa.
Yeah. Ndio. Yes.
Sijajua wengi wanaokuja kwa sababu bado Yanga wanaendelea kufanya balaa. Mpaka bado ninavyozungumza ndiyo mchezaji mwenye thamani kubwa, thamani ambayo amesajiliwa hakuna mchezaji yoyote wa klabu ya Yanga amewahi kusajiliwa nayo.
Yeah.
Kwa hii huu ni usajili ambao umekwenda kuvunja rekodi.
Okay. Okay.
Amesajiliwa zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 700 plus. Usajili ambao haujawahi kufanyika. Kwa hiyo utajua kwamba kwa namna gani Yanga wamekuwa wako serious na michuano ya kimataifa. Yanga wamekuwa wako serious na uwekezaji. Yanga wako serious na kuona timu yao inakwenda kutawala soka la Afrika.
Okay.
Kwa hiyo ndio mpaka tunapozungumza hapa ndiyo mchezaji mwenye thamani kubwa katika usajili wa ligi ya Tanzania.
Yeah. Okay.
Hamna mchezaji yoyote amewahi kusajiliwa na timu yoyote Tanzania ambaye amewahi kufikia kiwango cha pesa.
Yeah.
Kwa hiyo huyu ni wa kwanza, lakini niwaambie tu kuna wengine wanakuja kwenye klabu ya Yanga katika msimu kama nimeweza kuzungumza. Kwa hiyo ni usajili wa kishindo, lakini pia ni kiungo ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kucheza kwenye kiungo cha ulinzi.
Okay.
Lakini pia ni kiungo ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kumiliki mpira, kiungo ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kutoa pasi na kuweza kusapoti timu ikiwa inashambulia na kujilinda.
Yeah.
Kwa hiyo kimsingi Yanga wamekwenda kuchukua ukuta na kuweka kwenye sehemu ya kiungo cha ulinzi. Kwa hiyo binafsi hii ni usajili ambao nafikiri hata wao wenyewe watakwenda kukaa na kuusifia kwa sababu ni usajili mkubwa kuwahi kutokea katika historia ya ligi ya Tanzania. Na ni timu nyingi ambazo zilikuwa zinamhitaji.
Zinamhitaji, yes, very sure.
Mimi watu ambao walikuwa wananiambia pengine anaweza asiende Yanga, binafsi sikufikiria kama wangeweza kumshusha na Simba.
Yeah. Yeah.
Si unaelewa? Yaani nifikiri pengine Yanga anaweza akapokwa na Mamelodi, akapekwa labda na Ahly, labda na Petro Atletico, lakini hivyo sikia Simba tena kwa ajili ya ITC ilikuwa ni propaganda rahisi sana, kwa sababu kwa level ambayo Yanga walikuwa wamefikia ilikuwa hakuna namna.
Yes. Mamelodi, Ahli. Yeah.
Ndio maana ukiangalia wao wenyewe Sfaxien waliona ni dili kubwa, na si kwamba hawakutamani kubaki naye, walitamani, lakini pressure ilikuwa ni kubwa, kwa sababu walikuwa wanatamani umuongezee mkataba ili pengine waje kumuuza kwa hela kubwa.
Yeah.
Akamwambia hapana, siwezi kuongeza mkataba isipokuwa nitaondoka nikiwa huru. Sasa wenzetu wana akili kubwa, kabla waweze kumwachia kwenda, kwa wamemwachia huku wenyewe wakiwa wana majonzi na wanalia. Na niliwaambia kwamba mliteseka, mnateseka na mtateseka.
Yeah.
Kwa hiyo mbili ziko tayari. Ile ya mliteseka, ya pili muda huu ambako usajili umeweza kutangazwa mnateseka, kwa sababu mngekuwa mteseki msingenishambulia.
Yeah. Yes. Yes.
Unafahamu? Kwa maana bado Amuelewi tunachokizungumza. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia mpira.
Kabisa.
Tuko hapa kuzungumzia reality. Kwa nafikiri ni vema mkajikita kwenye kudili kwenye vijiwe vyenu, kwenye mikutano yenu, kuweza kutengeneza timu ambayo itakwenda kuleta ushindani.
Very sure.
Lakini mkiendelea kudangadanganywa na hao waandishi na watu wengine, hawasaidii.
Ndio.
Wanakwenda kuwacheba makali. Sababu alikuwa ameshakaa ameamini kwa Balla Conte, anakwenda kuchezea Simba, ukaamini, ukakaa, ukaanza kutukana watu.
Anakwenda kuchezea Simba.
Leo uko wapi?
Kiko wapi? Lile bigi la Newcastle, lile bunge lile linanyosha mikono mnene kwambia kiko wapi?
Kiko wapi? Kwa hiyo mimi siwezi kujua.
Bwana, kiko wapi? Zile stori za mchezaji anaipenda klabu ya Simba kiko wapi? Zile stori za kwamba mchezaji ameshamalizana na Simba na klabu inahaa kumshawishi mchezaji kiko wapi? Lakini zile stori zinazosema ya kwamba mchezaji amepotea haonekani, timu yake inamtafuta ili amalizane na Yanga kiko wapi? Zile taarifa za Elsi kusafiri kuelekea huko huko kwenda Tunisia kumalizana na mchezaji kiko wapi?
Aenda Ghana, aenda Tunisia.
Nisikilize, kupanga ni kuchagua. Wewe utapanga na wewe ndio utachagua. Je, unataka propaganda za mpira wa miguu ama unataka wasikilize watu wa mpira wa miguu wenye vyanzo vyao? Hapo tunakuachia wewe. Dominic Salamba, kwa usajili huu, mara tumezungumza mengi kweli kweli, narudia kila saa. Kwa usajili huu Yanga kimataifa inatupa picha gani? Zaidi ya bilioni 1 na milioni 700 zimetumika kukamilisha dili hili, huku taarifa za ndani zikieleza Simba hawakufika huku na wao walitaka walipe mara tatu, yani zile pesa ambazo wametajiwa. Hii inatupa picha gani Domi?
Sasa kama klabu ya Yanga imetumia zaidi ya bilioni 1 na milioni 700, kwa hiyo ukipiga mara tatu maana yake Simba itangetoa bilioni 5.
Ndio. Ni ngumu.
Serious?
Yes.
Haiwezekani.
Watu si walisema Simba anapanda mara tatu ofa Yanga.
Kwa hiyo mimi nafikiri kitu kimoja, ujue kinachowasumbua mashabiki wengi wa klabu ya Simba wameshalishwa kuhusiana na propaganda.
Yeah. Okay.
Unaona? Hiyo ndio kinachowasumbua. Kwa hiyo sio waumini wa uhalisia.
Yeah. Ndio.
Na hii naongea kila siku. Na watateseka sana kwa sababu hawasimami kwenye uhalisia.
Okay.
Unaona, mpira umebadilika.
Yeah. Yeah.
Mimi naamini kwamba wangeamua kutumia njia za kisasa za kuweza kuongoza timu yao, wangeweza kubaki na Yanga. Lakini bado wapo kule kule kwenye kuamini kwamba kuna propaganda, tutengeneze hiki, tuongee maneno haya.
Okay.
Hivyo ni sehemu ndogo sana ya mafanikio kwenye timu ya kisasa. Ndio maana leo ukiangalia National Al iko na wapi, ukuti hivyo vitu hawana kabisa.
Okay.
Nenda Mamelodi hawana hivyo vitu kabisa, kwa sababu haviweki out katika dunia leo hii.
Okay.
Dunia leo hii ni lazima kubali kuwa na uongozi madhubuti ambao unafuata chaneli nzuri, una mashabiki wenye uelewa ambao wanaweza kwenda kuchangia klabu kwa kununua jezi, kwa kulipa kadi zao za wanachama ili timu ipate kipato. Klabu ambayo itakuwa na viongozi ambao wanaweza kutafuta masoko ili wadhamini waweze kufika, lakini hawezi kufika kama hakuna mazingira mazuri ya kimahesabu.
Yeah.
Mdhamini au sponsor yote hawezi kuja sehemu ambayo hesabu zake za mwaka hazikamiliki.
Yes.
Yanga wametengeneza utaratibu mzuri wa kuweza kuangalia, ukifika pale unakuta kuna proper, sawa, yani mambo yake mahesabu yamekaa vizuri, lakini pia usajili wao unafahamika.
Yeah, very sure.
Huwezi kuzungumzia usajili wa Yanga bila kumzungumzia Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga. Lakini usajili kwamba upite huku uende kwa shangazi, unaanzia Magomeni, unapita unakuja mpaka Keko, ukitoka Keko unakwenda Mbagala, Mbagala unakwenda mpaka Tegeta, Tegeta anayesaini yuko Ubungo, huko watu walishatoka.
Kinondoni Keko wapi huko sijui. Hapana.
Kwa hivyo cha msingi ni kuhakikisha kwamba wakae na kutengeneza misingi kwenye klabu yao, hasa kwenye uongozi, ili ifahamike nani anasajili, nani asajili.
Ndio.
Leo Yanga ikisajili vibaya, wote wanajua kwamba Engineer Hersi ndiye amesajili vibaya, sababu yeye ndio mhusika, lakini Simba unamshika nani?
Yeah. Amezingua, yes.
Kwa hiyo niwaambie tu, lazima waweze kubadilika. Kwa hiyo nawaambia tena, kiko wapi? Huyu Balla Conte mliyemchukua ni wapi? Ni wabungu au wajaribu?
Bwana, ukisikia watu wanacheka kwa dharau ndio hivyo ambavyo wanavyofanya. Lakini Dominic Salamba tumezungumza kila siku, tumeendelea kurejea kila siku, kila leo juu ya mwamba Moussa Balla Conte, na mwisho wa siku tunasema kwamba tumekuja kuiua idili leo rasmi, kwa sababu Moussa Balla Conte ni kijani na njano, mwenye macho aambiwi tazama, na mwenye masikio aambiwi sikia, na mwenye mdomo aambiwi zungumza. Hata kama ukiwa bubu utasema tu ba, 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 ndio ushazungumza hivyo. Tumalizie tu kwa kuwanufaisha wengine, kwa sababu sisi tuna vitu vya ukweli mno.
Nafikiri kubwa ni kuambia tu wanayanga siwapigii debe, waendelee kuisupport timu yao, waendelee kulipa kadi, wanatofalala ubingwa.
Yeah. Yes.
Ni kitu ambacho kweli wanatakiwa uweze kufanya ili kuweza kurudisha kile ambacho viongozi wao wanafanya.
Yeah.
Hii sajili ni gharama kubwa sana. Huwezi kutengeneza timu bora Afrika kama hautakuwa una capacity ya kuweza kusajili vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ambacho alikuwa anaongea msemaji wao amekuja na idea nzuri sana kwamba at least wanachama wa klabu ya Yanga waweze kulipia tofali la ubingwa.
Very sure. Yeah. Yes.
Wakipata hata wanachama 100,000 tu wanakwenda kutengeneza zaidi ya bilioni 2, kitu ambacho kitakwenda kuisaidia klabu katika kufanya yote wanayoyafanya. Unaweza kuona tu usajili mmoja ambao wameufanya umegharimu zaidi ya bilioni 1, na hapo tumeongea tu ile pesa ambayo amechukua yeye, hujaangalia vitu vingine. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba wewe mwanachama na mdau wa klabu ya Yanga, hakikisheni mnaisupport timu yenu. Hizi ni pesa zinatumika, watu hawalali.
Yeah.
Hii ni pesa, sio makaratasi ya tunazungumzia.
Yes. Yeah. Yeah.
Na hii pesa, je, wewe kama mwanachama au mdau wa klabu ya Yanga leo unashangilia, unatamba huko mtaani, unatembea kujigamba, umelipa kadi yako ya uwanachama?
Ndio.
Umenunua tofali la ubingwa? Sisi tunataka kuona hizi timu zikifika hatua zikaanza kubato. Tusikie leo tumeanza kusikia mtu anakwenda kusajiliwa zaidi ya bilioni 1 na kitu.
1 na milioni 700.
Huko nyuma ilikuwa mtu anachukua dola 200,000, dola 150,000, mwisho 250,000.
Yeah. Yeah.
Leo kwa mara ya kwanza tunaona mtu anakwenda kuchukua zaidi ya B1. Maana yake klabu zinaamua kujistretch kwenda kuongeza uwezo wao wa kuweza kusajili. Kwa nyinyi wanachama nchi nzima, hakikisheni mnakwenda kwa fadhila moja kwa kulipia tofali la ubingwa, mbili kwa kununua bidhaa zote ambazo zina chapa na nembo ya klabu ya Yanga, tatu kwa kununua bidhaa zote ambazo zina nembo chapa ya GSM, kwa sababu bila yeye pengine mdau bado mngebakia kwenye bakuli.
Yeah. Bana, hivyo ndivyo ambavyo Dominic Salamba anamaliza, lakini na sisi hatumalizi kinyonge. Huenda pesa hizo ambazo za kuichangia klabu yako ili ipate usajili hauna, zinapopatikana sisi tunapojua. Sisi ndio maana kila siku tunasema tunaendelea kutengeneza maokoto kwa sababu ufalme wa maokoto upo kiganjani mwetu. Lakini kama itoshi, comment zimekuwa nyingi. Sisco ingia gym, Sisco upungue. Huwezi kuambiwa uingie gym kama huna okoto. Zinapatikanaje? Dominic Salamba tujuze. Ni kwa namna gani tunaendelea kunufaika na kutengeneza maokoto kila itwapo leo?
Nafikiri very simple. Unachukua simu yako, unapiga nyota 150, nyota 50, nyota 1 lel.
Yeah. Yes.
Baada ya hapo utaambiwa ingiza kumbu namba. Kumbu namba ni 610 251 28. Baada ya hapo unaweka kiasi kwa siku 1000, wiki 5000 na kwa mwezi 15,000, VIP 30,000 kwa siku 5.
Yeah.
Baada ya hapo unaweka namba yako ya siri, utapokea ujumbe kutoka Selcom na Salamba TV ukiwa umejiunga na kuanza kupokea majamvi ya Jamvika na Salamba kuanzia saa 5:30 asubuhi. Na uzuri wake mitandao yote ya simu inakubali kuweza kujiunga na uje kuwa miongoni mwa watu ambao wanakwenda kufurahia maisha kwa kupata kile kilicho bora kutoka Jamvika na Salamba.
Bana Salamba, mimi nikushukuru sana.
Karibu tena.
Nisikilize nikwambie, hakuna mtu mwembamba, ni vile tu hujaamua kujamvika na Salamba. Kwa heri.